Uchungu mpaka huwezi kumwelewa. Leah was the true wife of Jacob. Reason number one, she's the one that bore the prophetic seed ambayo Mungu alikuwa ametangaza ndani ya Abraham. Inamaanisha kama Yakobo hangekuwa na Lea, hangezaa Yuda, hangezaa Levi, makuhani. Ay, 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 ay. Maana mbegu iliyokuwa izae Yuda ilikuwa ndani ya Lea. Mbegu iliyokuwa izae Levi ilikuwa ndani ya Lea. Kama Yakobo angekatalia, kama angekatalia Rachel, then see where the plan of God would have been messed. She was the wife. Number two, why I say Leah was the wife is because wakati wameondoka kwa nchi, Yakobo anarudi kwao, ameambia father in law, naenda. Kuna mmoja ambaye unajua hakuenda bure, alienda na kitu. Alikuwa nani? Yule mwenye wakati baba alianza kuwafuata, akasema, nani amechukua miungu zangu? Kuna mtu amechukua miungu zangu akaenda nazo. Na hata Yakobo akafanya kiapo, akasema mbele ya Mungu wa Israeli, Mungu wetu wa baba zetu, hakuna yote kabisa, na kama kuna yote basi nikufe na akufe. Sikiza venye alitamka, ajui bibi ambaye anamfeel. Hey! Bibi mwenye anafanya anamfeel ndiye amebeba hizo vitu. Bibi mwenye anachemsha mwili wake ndiye amebeba hizo vitu. Dada mwenye yani akimuona hivi anasikia mashetani ya kwao yote naamka, ndiye amebeba hizo vitu. Rachel ndiye amebeba. So wakati wanaanza kufanya inspection, kawaida walikuwa wamelemea Leah, she is always number one. Wakaanza kusearch, wakasearch kila sehemu ya Lea, wakamtangaza a clean bill, hana chochote. Yeye alivyooleka kwa Yakobo, alioleka na roho moja ya kusupport Mungu wa Yakobo. Hakukuwa na chochote kingine. Lakini Rachel alikuja kupatia Yakobo miungu zingine. Kama Yakobo angeoa Rachel, angepotoshwa kwa Mungu wa baba zake, angetolewa, angeanza kuabudu miungu zingine. Kama angebaki na Rachel, angepoteza Mungu wa baba zake na mpango wa Mungu ungeharibika. Lakini angalia, kuna vitu ambavyo Mungu anajaribu uelewi, usomi, hauelewi kwa sababu umejawa na umechukuliwa over with emotions, so you don't understand it. Kuna vitu vinatendekea mwana Mungu ambavyo Mungu yuko nyuma lakini uelewi. There is something God is beckoning on you. There is something God is telling you, come on, it's time, my daughter. I have a better plan for you. I have a better plan than where you are. And I'm sure as I speak to you here, kuna mtu ambaye Mungu anamuongelesha na anamwambia, don't cry. Rise up and shake off your dust. I have a better plan for your life. Kuna mpango niko nao. Biblia inasema ya kwamba huyu Rachel, kama kweli wewe mwenyewe unajua venye alikuwa huyu, na nimepata tatu, ndio acha nipatie ya tatu. I can talk and talk, but let me just give you three only. Rachel hakuwa ndio mpango wa Mungu, alikuwa Lea. Because number three, wakati ukweli sasa umefika. Mnajua vizuri, of course, wote walikufa mapema. Lea alikufa, Rachel akakufa. Mnajua Rachel alikufa kama anazaa mtoto wangapi? Wa pili. Si mnajua hivyo? Pale kando ya barabara. Na wakachimba shimo pale, wakafanya nini? Kamzika na wakaendelea na safari. Na kisha Lea alivyokufa alizikwa wapi? Kwa makaburi.
Kaburi za mababu. Alizikwa kando ya Sara. Sikiza. Na wakati Yakobo alizeeka, aliita watoto wake akamwambia, watoto wangu, mimi niko karibu kwenda, lakini kuna ujumbe nataka niwaambie kabla niende. Nitakapokufa, tafadhali, anapeana will, tafadhali mnizike kando ya mke wangu. Sasa unaona vile anasema kando ya mke wangu Lea. Anapata revelation kwa uzee, anapata revelation wakati anaenda kwa kaburi ya kwamba mke mwenye ametesa ndiye alikuwa mke wake, mke mwenye ameumiza ndio mke wake. Nisikize mwana wa Mungu, ya kwamba unaweza kuwa unapita mapito yako, but there is a way God will make people to know you are not an accident, you are not a mistake. There is something God has for your life. Mimi sielewi chenye unapitia, but leo nimeona nikutie moyo kwa neno la Mungu. Sema amen. Why does God interfere with some of our things? Number one, so that we don't dock in the wrong place. And number two, because we don't know his will. We don't know his will. Yakobo hakujua mapenzi ya Mungu hata kwa ndoa yake. He always thought yule mwenye unamfeel. Sivyo ndio watu wa saa hizi wanasema, mazee mimi nataka maze mwenye namfeel mazee. Yule mwenye namfeel. Hallelujah. Yule mazee, mimi siwezi kuchukua mtu mwenye simfeel mazee. Mimi nataka mtu mwenye namfeel mazee. Wanafikiria ndoa ni kufeel. Wanafikiria ndoa ni feelings. Hakuna feelings kwa ndoa, ndugu yangu. Ndoa ni purpose. Ndoa ni mpango ambao Mungu amepanga. Ikiwa sio mapenzi ya Mungu, hata kama unamfeel, it's a matter of time. It's a matter of time. It's not about feelings. That's why hata hivyo na vitu vyote vilivyotendeka, and I can tell you that's why hata sijui kama kuna mtu ambaye unachukua time kusoma hiyo genealogy. Najua watu wengine wanaboeka kuisoma, and so begat so, and so begat so, and so begat so. If you look at that begat, you will get a deep revelation of the plan of God. Why? Kwa sababu ukiangalia vile Matthew ama Luke wanaipresent, wanaanza and Abraham begat Isaac and Isaac begat Jacob. Na unajua, kumbuka kuna Esau. Nataka uelewe venye Biblia inaenda. Nataka uone venye Biblia inaweka the plan, the revelatory plan, na venye inataja vile vitu vilivyokuwa sites. Ni kama tu venye kwa boma unasikianga pengine tumetangaza kifo cha fulani na fulani fulani, mtoto wa fulani, na wanaanzaje? Fulani ni baba ya dokta, engineer, na wengine kama yani inaanza the importance first. Inaanzanga na wale ambao wanafaa. Ah, wewe hujanipata bwana. Hii vitu kumbe tulitoa hata kwa Biblia. Inaanza kutaja wa maana kwanza. So utaona venye unafuata. And Abraham begat Isaac, and Isaac begat Jacob. But kumbuka kuna Esau. And Jacob begat Judah and his brothers. Woo! He begat Judah and his. Imagine, hata ingawaje Joseph was the man who spared them, hataji kama the main man. Wewe hujanipata bwana. Ingawaje yeye aliwahifadhi Misri, imagine hatajwi, anaweka and his brothers. Wanataja Judah. Why? Because he's the man on the pipeline of the plan. He's the man. Na Yuda alizaliwa na nani? Na Lea. Leah. So who was the plan of God for Jacob? Leah. Leah. Nisikize wana Mungu. That's why you need to learn that mahala penye Mungu amekuweka, Don't live there by feelings. Don't live there by feelings. It's not by feelings. It is by God's plan.
Amen.
I've had people come and share, siku hizi huyu hanipendi, siku hizi simfeel, siku hizi, are you sure? So marriage has been reduced to feelings. No, we don't live by feelings. We live by God's assignment. We are on God's post. We are posted there by heaven so that we play the role of heaven. If you see your marriage from that plan, you'll stay there.
Amen.
But if you see it with feelings, you'll not stay there. You not stay. You must learn ya kwamba watu ambao Mungu amekuweka ndani sio kwa hisia, lakini kwa sababu ana mpango na maisha yako.
Amen.
Hakuweki mahali bila mpango. Hebu nijaribu hawa watu. Bwana asifiwe. Si mmeokoka? Mmejazwa Roho? Mko sawa? Mnasema ukweli? Mnasema ukweli? Sisemi hii, tafadhali usinipate vibaya. I'm just giving an example because hata mimi pia nitakwambia yangu. Sijui niulize nani mwenye asema kweli. Daddy, the wife you have, is she the one mwenye alikuwa anakusisimua kabisa wakati ulikuwa unasikia yes? Ah, huyu ameokoka. This man is saved. Wale watu ambao wanatusisimua na kupeleka mapenzi ya 100 meters hatuwaoaningi ng'o. Hatuwaoaningi. In fact, tunaoanga watu wenye ni kama tunafanya testing, ni kama tunaoana, ni kama hatuoani, ni kama, oh, mtoto amekuja. Oh, kumbe tumeoana. Tunaenda. Na tuko. Na cha kushangaza inasimama kuliko wale ambao walikuwa wanatusisimua. God's plan is not about emotions. It's about purpose. It's about purpose. You are not there because of emotions, but because heaven has an agenda for your being there. Usikae pale kwa sababu ulihurumiwa ukaoleka. You have equal. Acha nikuachie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Why does God interfere with our lives? Kwa nini Mungu anahitilafiana na chenye tulikuwa tumejua ndio hii na anatoa? Kwa sababu number 3, he doesn't want us to waste our lives. Hataki tuharibu maisha yetu. Mwana Mungu, if you dock in a wrong place, it doesn't matter what effort you make, you will be wasted.